Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ili Tanzania tutoke hapa, kwa sababu ni mwaka mitatu mfululizo wa Tanzania tunashikashika mkia. Mwaka juzi tulikuwa wa 153, hata kwenye laini yetu tuliandika 153 kati ya nchi 156 dunia. Tukasema ili tutoke huko tunahitaji Watanzania wanataka wanasema nini? Ndio maana tukasema Watanzania wameongea. Kauli ya umma wa Tanzania umeongea. Unataka ujiongoze vipi? Kauli ya umma wanasemaje? Wanataka wajiongoze vipi? Na hiyo ndiyo katiba. Hivyo ili Watanzania wawe na furaha, inabidi kauli ya umma inayotokana na umma, umma ujiongoze vipi? Katiba mpya ni lazima kwa Watanzania, penda tusipende. Na mawazo yameshakusanywa yako, penda tusipende. Ili Watanzania tuwe na furaha na ile furaha iende kwenye amani. Mawazo ya Watanzania, kauli ya umma inayotokana na umma, umma ujiongoze namna gani, lazima iwe kwenye mwanga na isiwe kwenye giza. Katiba. Na kisha kuna katiba, hebu leo hii tujiulize, hawa wasimamizi wa uchaguzi wanaoitwa tume wako kwenye hali gani? Waliovuruga uchaguzi kwa kiasi walichokivuruga, ambao utawaumiza wao na dhamira zao na watoto wao na vizazi vyao. Katiba mpya itatupa tume huru yenye kuheshimika ya uchaguzi. Yote yaliyotokea ni giza nene kwa Watanzania. Na ukiona giza nene linatokea, karibu kuna pambazuka. Mwaka 1992, ndugu Selasini, ndugu Kom, nakumbuka tarehe, ndugu Ambari, tarehe 11 na 12, siku ya Jumanne na Jumatano mwezi wa 6 mwaka wa 91, tulipokutana kwenye kongamano la kwanza la mfumo wa vyama vingi vya siasa, tulisema tunahitaji katiba mpya. Tukaunda kamati ya mabadiliko ya katiba, National Committee for Constitutional Reform. Kwa hivyo yale tuliyozungumza baada ya miongo mitatu, hasa giza, wengine walikuwa watuelewi, wanatukejeli, walioko madarakani, wasio madarakani, wanaona hali inavyokwenda sasa, kila mmoja anaimba mwanga mwanga, na giza nene limeibuka mwaka jana tarehe 28, na kwa kuwa giza nene limeibuka, ni karibu sasa kuna kucha, mwanga utatokea na katiba mpya ni lazima. Katiba mpya, penda tusipende, ni lazima, ni haki ya Watanzania. Na umri nilionao siwezi nikala tena, sitakula matapishi yangu. Ni haki yetu na sio ridhaa ya kuomba serikali. Serikali ni mtoto wa katiba. Mahakama ni mtoto wa katiba, bunge ni mtoto wa katiba. Hatuliombi bunge, hatuiombi serikali, hatuombi mahakama, ni haki ya Watanzania. Hatupigi magoti kwa mtu yoyote, na hatutafanya hivyo. Tunajiamini, na niwapongeze sana NCCR Mageuzi wote mlioko hapa, nyie ni nyota ya Watanzania. Na nyota ikitokea inaangaza, nyota ikitokea inamulika, nyota zikitokea mwanga unapatikana. Sisi ni mwanga wa Watanzania, sisi ni nyota za Watanzania. Katiba itapatikana. Tutashirikiana na kila mmoja wetu bila kuangalia Itikadi za vyama, bila kuangalia tofauti tulizonazo, tupate katiba mpya. Serikali ikitaka kushirikiana na sisi tutawakaribisha, lazima tupate, lakini hatutaenda kuwapigia magoti. Ni haki yetu ili taifa hili liishi kwenye furaha. Tunazungumzia happiness index, na sio takwimu za James Mbatia, sio takwimu za NCCR Mageuzi, takwimu za kidunia za kisayansi kwamba Watanzania hawana furaha. Nitoe mfano michache nimalizie. Hebu tuangalie kwenye madhehebu ya dini. Mfano tu madhehebu ya dini. Viongozi ambao wameshaongoza nchi hii, marais wote ni tunda la mfumo wa elimu kupitia madhehebu ya dini. Mwalimu Nyerere alipitia kwenye shule za Wakatoliki. Mzee Mwinyi, na nilishai kuzungumza naye, amepitia kwenye shule za Kiislamu na ni mwalimu mzuri sana wa Korani tukufu, na anajua vizuri sana kuhifadhi Korani tukufu. Mzee Mkapa amepitia kwenye shule za Wakatoliki. Jakaya Kikwete amepitia kwenye shule za Wakatoliki. John Pombe Magufuli amepitia shule za Wakatoliki, seminari. Sasa viongozi wote hawa ni tunda la madhehebu ya dini. Zaidi ya viongozi wa serikali, zaidi ya 90%, na ni takwimu tulikuwa nazo bungeni na nikiweko na mimi, ni tunda la madhehebu ya dini. Sasa zile shule ambazo ndizo zilizowafikisha viongozi hapa walipo, zile shule ambako viongozi ndio sasa wanasomesha watoto wao wengi, shule zile serikali imejenga nazo chuki leo hii, kodi kila kukicha, na wanafunga taasisi hizi za elimu. Tusikubali NCCR Mageuzi. Sasa tunajiuliza chuki ya nini? Madhehebu ya dini hawana amani, hawana furaha. Unaenda tangu lini huduma wanazotoa madhehebu ya dini haya ukaenda wakaotoza kodi? Alafu hiyo kodi inaenda kufanya nini? Ambao unahitaji kodi kwa ajili ya kuleta furaha kwa Watanzania. Alafu kodi hiyo ndio unaipeleka wapi? Zaidi ya 90% ya madhehebu ya dini hawana amani kwenye elimu, mfumo wa elimu. Na angalia shule zao, wengi waliotoka kwa ndugu Selasini, mfumo wa elimu, ndugu Komu, mfumo wa makanisa, mfumo wa madhehebu ya dini, akina mchungaji Peterson Mshenyera, huko wote. Hata kama unasomesha watoto wako nje, unaona vyuo vikuu vya huko nje vyote vimeanzishwa na mashirika haya. Sasa kwa nini tunagombana na viongozi? Alafu Watanzania zaidi ya 90% wana imani zao, wako ni Waislamu au ni Wakristo, wako kwenye madhehebu haya ya dini. Waumini hawa ndio wanaumia, zaidi ya 90% hawana furaha wa Tanzania. Serikali inaiambia ijitazame upya wanavyonyanyasa madhehebu haya ya dini. Hawana furaha. Tanzania tutastawi vipi? Angalia hata hospitali. Viongozi walio wengi zaidi ya 90% wanatibiwa kwenye hospitali za madhehebu ya dini. Angalia hospitali kwa mfano KCMC, hospitali Bugando, Aga Khan, uongelee Hindu Mandal, uongelee hospitali nyingi tu za madhehebu, St Francis, uongelee hospitali wapi kule Seliani Arusha, ongelea hospitali nyingi tu. Ukiongea na wale watumishi wa zile hospitali hawana amani, wenye kumiliki hizo hospitali hawana amani. Madhehebu ya dini sio washindani wa serikali, wanatoa huduma kwa niaba ya serikali, lakini leo hii hawana amani. Na kwa nini hawana amani? Hawana furaha, wananung'unika, wanalia, wana huzuni. Ndio maana happiness index ya Watanzania tunashika mkia. Kwa hivyo ukienda kwenye afya, shida.
Hata wale wahudumu wa sekta ya afya ni mfumo, wametokana na mfumo wa elimu ya mataasisi hizi za dini. Sasa kwa nini serikali ionyeshe taasisi za dini badala ya kutoa huduma, mnaona kwamba ni washindani wenzenu? Hapana. Njoo kwa wakulima, angalia mazao yao, korosho, kahawa, katani, kote wakulima. Njoo kwa wavuvi, migogoro kila siku, na jamii yenye migogoro haiwezi kustawi. Angalia kila mahali. Na sasa kama madhehebu haya hasa ya dini yalituhifadhi sisi, yalitulea sisi, yalitusomesha sisi, yametupa huduma za afya sisi. Hata mimi nikiri afya yangu isingeimarika, nisingeweza kusimama hapa kama sio hospitali za madhehebu ya dini. Hata mwaka jana nilipata matatizo, nimetibiwa KCMC za madhehebu ya dini, nimetibiwa Aga Khan madhehebu ya dini. Tungekuwa wapi leo? Uhai huu unawategemea hawa. Na waambia serikali, kamwe kichaka kilichohifadhi wasikitie moto. Kamwe kichaka kilichohifadhi wasikitie moto. Kamwe kichaka kilichotuhifadhi sisi sote wa Tanzania tusikitie moto. Hata ukiangalia sekta zote hizi, na tulisema angalia uhuru wa wanahabari. Wanahabari leo hii wanaimba wimbo wa upande mmoja tu. Kama wimbo wa upande huo uko mashakani, kodi, watakuwaje na furaha? Kufungiwa, watakuwaje na furaha? Wasiwasi, watakuwaje na furaha? Kwa hivyo tumeingia kwenye mfumo ambao wa kutiana hofu. Hapana. Wakati wanahabari hao ndio uhuru wao. Wakati wakina Mwalimu Nyerere wanagombea uhuru wa Tanganyika mwaka 1952, nimesoma historia, walichokuwa wanapambana ni kupata uhuru wa upigaji wa kura, kila mtu apige kura moja moja. Lakini leo hii kupiga kura Tanzania haina maana tena. Wakina Martha Chiomba walipiga kura mwaka jana, hata kura yake aliyejipigia mbunge wa Kawe hakuona kura yake kwenye box, hakuiona. Hata kama unapiga kura yako, hata kura yako mwenyewe huioni, kuna haja gani ya kupiga kura? Watanzania wamekata tamaa. Vijana leo hii, umri wa vijana wa watu wazima kuanzia miaka 16 na kuendelea, tuite watu wazima ni miaka 16 na kuendelea, achana na watoto. Ukichukua watu wazima wote kuanzia miaka 16 na kuendelea ni asilimia 71 ya wote ni vijana. Na vijana hawa asilimia 71 wamezaliwa ndani ya mageuzi. Asilimia 71 ya vijana wote wa Tanzania leo hii. Asilimia 71 ya Watanzania leo hii miaka hiyo 16 mpaka 34 wamezaliwa ndani ya mageuzi, mfumo wa mageuzi. Alafu leo hii una ndoto kwamba watarudi kwenye chama kimoja. La hasha, la hasha. Chama kimoja hatutarudi ng'o kamwe, katu katu ng'o. Mageuzi ni fikra. Mageuzi sio ile idadi tu, sio umepata wabunge wangapi, madiwani wangapi. Mageuzi ni fikra. Kama ni wabunge na madiwani, NCCR Mageuzi tuko kwenye halmashauri kuu ya taifa hapa. Hatuna mbunge mmoja. Hongereni sana NCCR Mageuzi. Mageuzi ni fikra. Kwa hivyo, na utafiti umefanyika, zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania wanataka mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hivyo hiyo anasema oh, labda tunarudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa, ni ndoto za mchana. Ndoto za mchana. Sasa kwenye kukosa furaha kwa kiasi hiki tufanye nini? Kwenye kukosa furaha kwa kiasi hiki Watanzania tufanye nini? Ukiangalia malengo ya maendeleo endelevu duniani, kwa mfano lengo la 16 linazungumzia Amani na mifumo imara, haki, amani na taasisi imara. Ili tupate haki, amani, na tuone mahakama zetu zinatoa haki. Tuone katiba yetu, hata katiba tulionayo, licha ya katiba mpya tulionayo ambayo imetupa uhuru wa kuanzishwa kwa vyama vya siasa. Katiba tulionayo imetupa uhuru wa serikali kuwepo, tulionayo sasa hivi hata yenyewe haiheshimiwi. Uhuru wa mawazo, uhuru wa fikra haiheshimiwi. Sasa tufanyeje? Ndio maana Mwenyezi Mungu alitujalia, na kweli ni tujipongeze sana nyota NCCR Mageuzi, tukawa na ilani hii ya uchaguzi ya chama. Hongera sana NCCR Mageuzi. Na nasema hivyo kwa sababu ilani yetu ya uchaguzi, tulienda kwenye uchaguzi tukiwa tumeshaona mambo yatakayotokea. Ndio maana ilani yetu ina ajenda 10. Ajenda namba 1 ilikuwa ni mwafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa. Na suluhu pekee la Watanzania kupata furaha, turudi kwenye mwafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa wa kupata katiba mpya, mwafaka wa kitaifa wa migogoro katika sekta ya elimu, ili watu wakubaliane, mashirika ya kidini, private sector, sekta binafsi wakae, waseme biashara zao wanaziendeshaje, kodi zitabirike, wawe na uhuru wa kufanya biashara zao. Mwafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa kwenye afya, mwafaka wa kitaifa kwa wakulima, mwafaka wa kitaifa kwenye wavuvi, mwafaka wa kitaifa wa vyama vya siasa, na sio swala tu la madaraka. Sio tu swala la kwamba eti NCCR Mageuzi wanataka labda wakae na hawa. Yale ni maridhiano. Kuna tofauti ya maridhiano na mwafaka. Maridhiano ni mtoto wa mwafaka. Sisi tunaangalia mwafaka kwa miaka 50 ijayo. Tunaangalia mwafaka wa taifa la Tanzania hili kwa miaka 50, na lugha ya kupata mwafaka wa kisiasa ni ilani yetu ya uchaguzi, tuitembeze nchi nzima, tuitembeze dunia nzima, tuielezee. Na mwafaka wa pili na ulio mkubwa kuliko wote ambao dunia leo imeutambua ni utu, itikadi ya utu. Taifa kubwa kama Marekani, taifa kubwa kama Marekani, kubwa kama Marekani, leo hii Rais mteule wa Marekani Joseph Biden ataapishwa Jumatano ijayo, na changamoto zote alizozipata, anazungumzia utu wa Marekani. Anazungumza kuunganisha Wamarekani wote, mpaka mshauri wake, msaidizi mshauri wake wa masuala ya tabia nchi duniani leo hii ndani ya taifa la Marekani ni Mpakistani, kijana mmoja Mpakistani, Ali sijui Ali nani, nilikuwa nafuatilia sana. Yaani leo hii nchi kubwa kama Marekani inaleta madhehebu yote ya dini pamoja, inaleta makundi yote pamoja, inaleta jamii yote kwa pamoja, wanazungumzia utu wa Marekani, taifa kubwa kama Marekani. Lakini unakuja Tanzania leo hii kwenye karne hii ya sayansi na teknolojia, manunguniko kila mtaani. Tanzania leo hii udini, ukabila, Uzanzibari, Utanganyika, yaani tunafarakana kabisa. Yaani karne hii badala ya kuzungumzia umoja wa kitaifa tunazungumzia ukabila, kubaguana. Mambo ya ajabu kweli kweli. Tunabaguana kwa misingi ya maeneo, huyu wa mashariki, huyu wa magharibi, huyu wa kaskazini, huyu wa ukanda wa ziwa, huyu wa kabila hili, huyu wa kabila lile. Hatutafika. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba unazungumzia ukabila karne ya 21, labda ukabila umebaki kwa ajili ya kuchinja tu. Unapanda basi la ukabila karne hii? Hapana. Sisi NCCR Mageuzi tuzungumze hoja, tuliunganishe taifa la Tanzania, na ni rai yetu chonde chonde tusirudi tuliposema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja ya Mwalimu Nyerere, itikadi ya utu, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Tuondokane na ukabila, tuondokane na udini, tuondokane na ueneo, tuondokane na kila uwe wa namna yote, tuzungumzie muafaka wa kitaifa. Na sisi NCCR Mageuzi tutaongoza mazungumzo mapema, ndio tumeanza sasa mazungumzo na Watanzania wote ndani na nje ya Tanzania. Tutazungumza na dunia kuhusu mwafaka wa kitaifa. Hatuwezi kuona mama Tanzania anaangamia eti na sisi tunakaa Hapana. Hapana. Na rai yetu tutashirikiana na yoyote yule, yoyote yule mwenye kuipenda Tanzania, mwenye kuhakikisha Tanzania tunakuwa ni watu wenye furaha, ili miaka ijayo tuondoke kwenye kukosa furaha, tuwe na furaha ya ndani, tuwe na amani ya ndani, tuwe na umoja wa ndani, tutumie Watanzania, tutumie itikadi yetu ya utu. Na nitoe mfano tu, ndugu zetu wa Chadema niwapongeze, wakati wa kampeni za uchaguzi walikuwa na kauli mbiu yao ya haki, usawa na maendeleo ya jamii, maendeleo ya watu. Hiyo ni misingi ya itikadi ya utu, yuko ndani ya itikadi yetu ya utu. Tunawapongeza. CCM walisema kipaumbele chao namba moja ni utu. Je, watakitekeleza? Sijui. Lakini sisi tutashirikiana na yoyote yule, yoyote yule, awe madarakani asiwe madarakani, yoyote yule, tuilete jamii kwa pamoja, tuhakikishe tunapata mwafaka wa kitaifa. Mwafaka tunaenda wapi? Na litakalobeba mwafaka wa kitaifa ni katiba mpya, ni kauli ya umma inayotokana na umma. Umma unajiendeza namna gani? Na kitu kisichobadilika duniani leo hii, ndugu yangu, ni mabadiliko yenyewe. Mabadiliko. Mabadiliko, pende usipende, uweze kusema. Na sisi ukisoma tu ilani yetu ya uchaguzi, mwanzoni kabisa kwenye utangulizi tulisema mabadiliko ndiyo kitu pekee kinachodumu na hayaepukiki. Kasi ya mabadiliko leo yanatokana na teknolojia. Hivyo basi, kazi kubwa ya mwanadamu ni kujijengea uwezo wa kuyapokea na kukabiliana na mabadiliko hayo kwa njia chanya. Ndiyo paragrafu ya kwanza ya ilani yetu ya uchaguzi. Na sisi penda tusipende, lazima tubadilike sisi NCCR Mageuzi, namna yetu ya kuendesha siasa kwa mujibu wa ilani yetu ya uchaguzi. Tubadilike kwa misingi ya itikadi yetu ya utu, tubadilike ndani ya fikra zetu, ya mawazo yetu, kama tulivyoelezea kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Mabadiliko. Tukibadilika sisi NCCR Mageuzi, wenzetu wataiga kwetu, tutakuwa ni chumvi kwa Watanzania, tutakuwa ni chumvi ya dunia. Hata tukibadilika tu sisi, tutakuwa tumechangia kwa kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, tutakuwa tumechangia kiasi kikubwa sana duniani. Kwa hivyo siasa zetu Tanzania lazima zibadilike. Na natumia neno lazima. Siasa zetu Tanzania lazima zibadilike kwa mustakabali wa maendeleo endelevu na furaha ya mama Tanzania. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aibariki NCCR. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.